Online TV.
Naomba nitumie nafasi hii kuwashukuruni sana waandishi wa habari ambao tulikuwa kwenye ziara hii siku ya leo tarehe 19 mwezi wa 9. Tulikuwa tuna ziara ya kutembelea ujenzi wa majengo au changamoto ambazo zinapatikana kwenye shule zetu za sekondari. Hivyo nitumie nafasi hii kumshukuru sana afisa elimu wa sekondari, nimshukuru sana mkurugenzi, lakini na madiwani wa jiji la Dar es Salaam, waheshimiwa wabunge kwa ushirikiano ambao wameendelea kutupatia sisi kama serikali. Katika siku ya leo tulivyoweza kutembelea, tumeweza kutembelea shule zaidi ya sekondari 9. Katika shule ya sekondari 9 tumeona katika sekondari zote hizo zinajengwa kwa magorofa. Kama nyuma yangu hapa mnavyoona ni miongoni mwa shule za sekondari ambazo zimejengwa kwa magorofa 9. Tunajenga floor 4 au 5. Katika gorofa hilo angalau unaweza kupata vyumba 20 pamoja na matundu ya vyoo yasiyopungua 5. Kwa nini tunafanya hivyo? Ukiangalia gorofa kama hili ukipata kwa nature ya jiografia ya Dar es Salaam, uhaba wa maeneo, unaweza ukapata sasa eneo likatosha kwa njia ya gorofa. Gorofa kama hili hapa au ambayo tumeona yanaweza kukupa vyumba 20, matundu ya vyoo 45, ukapata watoto wakaweza kukaa vizuri zaidi. Lakini pia lengo lingine ambalo tulikuwa tumeenda kwa siku ya leo ni kwamba Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana katika wilaya yetu ya Ilala. Kwenye elimu msingi ni zaidi ya bilioni kama 20 ambazo zimekuja kwenye miradi mbalimbali, SEQUIP, miradi mingi imekuja kwetu na own source. Sasa fedha hizi ambazo zinakuja kwetu sio wote wanazoweza kuzijua kwamba Mheshimiwa Rais ameleta kwetu. Hivyo tuna wajibu wa kupita kuona maeneo, lakini tuna wajibu wa kubrand hiyo kitu gani ambacho kuonyesha umma jambo ambalo Mheshimiwa Rais amefanya. Jukumu hilo la kumuonyesha umma liko kwangu mimi kama mkuu wa wilaya, kuonyesha nini Mheshimiwa Rais amefanya katika wilaya yetu. Ndio maana leo hii umeona tumeenda Liwiti, umeona pale kwenye shule ambayo ya Liwiti kuna magorofa mawili yanajengwa pale. Lakini tumetoka pale mmeenda Jangwani pale, umeona kuna shule pale inajengwa inamaliziwa. Kutoka pale tumeenda pale Lumumba pale, umeona kuna shule ya sekondari magorofa mawili pale yanajengwa. Hivyo unaona ni jitihada mbalimbali ambazo Mheshimiwa Rais amezifanya, na hata kesho tutakapokuwa tunaendelea tutaona. Hivyo lengo letu lilikuwa ni kuonyesha kazi ambayo imefanyika na Mheshimiwa Rais katika wilaya yetu, lakini jingine ni kutatua changamoto ambazo zimeendelea kupatikana katika maeneo ambayo miradi yake imekwama. Ukiona Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika hotuba zake, lakini katika maelezo yake anasema kila jengo ambalo tunajenga tuzingatie sana watu wenye mahitaji maalum. Sasa watu wenye mahitaji maalum wanahitaji huduma maalum. Ndio maana nimetoa maagizo kwamba kuhakikisha kila gorofa linalojengwa katika jiji la Dar es Salaam lazima liwe na lifti. Na nikatolea mfano kwamba unaweza kwenda mahala ukawa wewe leo hii usipozingatia kwamba kunahitaji lifti, ukajiona wewe mpogolo ni mzima, kesho na kesho kutwa unapata ajali, unavunjika mguu labda, na ni mwalimu mzuri, unatakiwa uende gorofa labda ya 3 au ya 4 kufundisha. Unaendaje kufundisha wakati hakuna lift? Unaendaje kufundisha wakati hamna miundombinu? Hivyo nimeagiza kwa halmashauri kwamba majengo yote tunayokwenda kujenga yenye gorofa lazima tuweke lift. Mimi kwanza nitumie kwanza kuwapongeza waliosimamia, kwa sababu miradi mingi umeona imeenda vizuri. Lakini pia nitumie nafasi hii kumpongeza mkurugenzi, madiwani na waheshimiwa wabunge. Tumeamua kwamba sasa miradi mingi twende kusimamia wenyewe kwa own source. Mimi niwahakikishie wana Ilala, niwahakikishie Watanzania kwamba Ilala tutaenda kufanya maajabu, kuhakikisha kwamba shule zetu ambazo tutajenga za magorofa zitakuwa ni shule nzuri, standard, shule zenye viwango kwa ajili ya watu wetu. Kwa nini tunasema hayo? Kwa sababu Mheshimiwa Rais anatuwezesha fedha nyingi katika halmashauri yetu na sisi tunapata mapato mengi, hiyo sisi tuna wajibu wa kutekeleza yale yote ambayo Mheshimiwa Rais anataka yafanyike kwa Watanzania. Tuna wajibu wa kusimamia yale maelekezo yote ambayo Mheshimiwa Rais anatupa kwetu. Tuna wajibu wa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo wajibu wetu kwamba Watanzania na Wanailala wamfurahie rais wao waliompigia kura ili aweze kumpa tena miaka mingine 5, kwa sababu wale aliowapa jukumu wanatekeleza kile ambacho wao wanatarajia na Mheshimiwa Rais anatarajia.